Ana Mwasioke. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa mikoa kuwajenga vijana kitaaluma ili watumike katika kuleta taifa maendeleo. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo mkoani Njombe wakati akikabidhi zawadi ya kompyuta mpakato kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti tawi la Songea, Ali Alijai, aliyetunga kitabu cha Madonda Ndugu, ambapo amesema ni bora wasomi wakatumika katika mambo ya maendeleo kuliko kushiriki katika vitendo vya uhalifu.
Baada ya kuleta kitabu chake, mimi nimeamua kupeleka taasisi ya elimu ili ione kama kitabu kile kinaweza kutumika kwenye mitaala ya elimu, lakini pia kama kuna marekebisho machache basi wayafanye kwa kumwita ili aweze kupata nafasi ya kitabu kile kitumike kwenye taasisi zetu. Na yeye ni msomi, mawazo yake yanafaa pia kurithiwa na vijana wake na wakatumia kwenye mitihani. Na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba serikali hii inaunga mkono wasomi wote wa nchi hii ili taaluma zao sasa zirudi kwa Watanzania, ziwasaidie katika kuishi, kufuata utaalamu, misingi, sheria na kanuni. Kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, endeleeni. Na hii pia sasa tuko Njombe, wana Njombe muone mfano huo, piteni kwa vijana hawa, wajengeni misingi imara, sio ile misingi ya kwenda kufanya vurugu mtaani, sio misingi ya kuwaambia wakaandamane, misingi ya kuibua taaluma zao ili taaluma hizi ziende kwa wananchi zitumike, waone umuhimu wa wao kwenda kusoma, na sisi taifa tuone umuhimu wa wasomi wanaokwenda vyuo vikuu, uwepo wao.
Kwa upande wake, Ali Alijai amemshukuru Waziri Mkuu Majaliwa kwa kumpatia zawadi hiyo na kuahidi kuitumia kuendeleza kazi yake.
Na kipaji cha kuandika, tahamasisha jamii, taibua uzalendo kwa ari na mali. Nashukuru sana.
Zawadi hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Majaliwa kufuatia ziara yake mkoani Ruvuma tarehe 7 mwezi Januari mwaka huu alipokutana na wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo vijana hao wasomi walipata fursa ya kuonyesha uwezo wao wa kitaaluma.